الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Tunaendelea na darasa zetu za fiqh katika matnu Safinati Naja bima yajibu ala al-abd li mawlah ala madhhab al-imam al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayh للشيخ العالم الفاضل سالم بن سمير الحضرمي رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. نعم، leo tutaingia katika kitabu Tahara. يقول المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. والكتاب لغة الضم والجمع. الكتاب لغة الضم والجمع. كتاب maana yake katika lugha ya Kiarabu neno kitab ni الضم والجمع، maana yake ni kukusanya. الضم والجمع maana yake ni kule kukusanya, ndio kitabu. واصطلاحا اسم لجنس من الأحكام يشتمل على أبواب وفصول وفروع ومسائل وتنابيه غالبا. Neno kitab kwa istilahi za almusannifun wanakusudia ismun lijinsi min alahkam, ni jina lenye kuelezea jinsi katika ahkam, lenye kuelezea jinsi katika ahkam, kwa sababu ahkam ziko ajnas mukhtalifa, ziko katika jinsi mbalimbali. Kuna ahkam at-tahara, kuna ahkam as-sala, kuna ahkam al-hajj, kuna ahkam na ahkam nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kitab ni ismu li jinsi min al-ahkam, ni jina lenye kuzungumzia jinsi katika ahkam. Yashtamilu, kama hichi kitabu chetu kitabu tahara, kwa maana inazungumzia kuhusiana na ahkam at-tahara. Yashtamilu ala abwabi, kitabu kinakuwa kinakusanya milango. Yashtamilu ala abwabi, inakusanya milango, wa fusul, na inakusanya pia fusul mbalimbali. Faslun fi kadha, faslun fi kadha, inakusanya fusul. Wa furu' kadhalika vile vile inakusanya furu' za masail, wa masail kadhalika inakusanya na masail mbalimbali. Wa tanabihi, na wakati mwingine inakusanya tambihi mbalimbali ghaliban, mara nyingi inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo neno alkitab istilahan ismun lijinsin min alahkam yashtamilu ala abwab wa fusul wa furu'in wa masail wa tanabih ghaliban. Amma at-tahara, neno at-tahara lughatan hiya an-nadhafa wan-nazaha, hiya an-nadhafa wan-nazaha min al-aqdar. Neno at-tahara katika lugha ya Kiarabu maana yake ni an-nadhafa, ni usafi. Tahara katika neno katika lugha ya Kiarabu maana yake hiya an-nadhafa, ni usafi, wan-nazahatu min al-aqdar, na kujisafisha kutokana na uchafu. Ndio maana neno at-tahara katika lugha ya Kiarabu. Wasilahan Ama kwa istilahi ya wanawachuoni wa fiqhi wanapozungumzia at-tahara wanasema hiya raf'u al-hadathi wa izalatu al-khabath. Ndio taarifu nyepesi kabisa ya neno at-tahara. Katika istilahi ya wanawachuoni wa fiqhi neno at-tahara hiya raf'u al-hadath, ni kuondosha hadath, wa izalatu al-khabath, na kuondosha najis. Hiya raf'u al-hadath ni kuondosha hadath, wa izalatu al-khabath, na kuondosha najis. Hiyo ndio inaitwa at-tahara. Wa raf'u al-hadath, kuondosha hadath kuko kwa namna nyingi. Kuondosha hadath kuko kwa namna nyingi. Kad takunu bilwudu, mtu anaweza kuondosha hadath, unaweza kukawa kwa kutia udhu, wal ghusli, na kwa kukoga, au bima yakunu badalan anhuma, au kwa kile ambacho kinachokuwa badali ya viwili hivyo, yani badali ya kutia udhu na kukoga, wa huwa tayammum, nako ni kutayammum. Kwa maana hadath inaweza ikaondoshwa imma bilwudu au alghusl wa bima yakunu badalan anhuma, na kwa yale ambayo yanakuwa ni badali ya udhu na kukoga, wa huwa tayammum, nako ni kule kutayammum. Wa izalatu alkhabath, ama kuondosha khabath, kwa maana kuondosha najis, huwa ma ta'allaqa bithawb walmakan walbadan wa ghayrihi min an-najasat. Izalatu al-khabath, kwa maana kuondosha najis, huwa ma ta'allaqa bithawb, ni ile najisi ambayo inafungamana na nguo, kwa maana najisi ambayo imeingia katika nguo, kisheria inatakiwa iondoshwe. Wal makan, au iliyoingia katika sehemu ambayo sehemu ile mtu anafanyia ibada, vile vile inatakiwa iondoshwe. Wal badan, kadhalika kiwiliwili, ikiwa imeingia kwenye kiwiliwili, wa ghairihi, na nyinginezo, minan najasat, katika najisi mbalimbali, basi zinatakiwa ziondoshwe. Kwa kuondoshwa kwake ndio kunahesabika kuwa ni at-tahara. Baada ya kitabu tahara ameweka fasl, na fasli ya mwanzo ameweka al-musannif rahimahullah faslun fi bayani alamat al-bulugh, ambayo ni fasli katika kubainisha alama za kubaleghe, ili mtu awe amefikia baligh. Ni kuna alama gani ambazo zikionekana hizo zitaonyesha kwamba tayari ameshafikia baligh. Na al-musannif rahimahullah ta'ala ameanza na alamati al-bulugh, ameanza na alamati al-bulugh kwa sababu mambo ambayo atakayokuja kuyataja huko mbele yanafungamana na mtu ambaye ni mukallaf, na mtu mukallaf ni yule ambaye balighun aqil, ni mtu tayari ameshafikia baligh na mwenye akili. Kwa hiyo ndio maana al-musannif rahimahullah ta'ala kabla ya kuanza kutaja masail ambayo yanayofungamana na tahara ameonelea kwanza ataje masaili ambayo yanafungamana na alamat al-bulugh. Kwa qawluhu faslun ay faslun fi bayan alamat al-bulugh, fasl katika kubainisha alama za mtu kufikia baligh. Qala rahimahullah alamatu al-bulugh thalathun. Al-musannif rahimahullah ta'ala anasema alama za kufikia baligh ni tatu. Alamatul bulughi thalathun, alama za kufikia baligh ni tatu. Qawluhu alamatu, Alamatu jamu alama, neno alamat ni wingi wa neno alama. Wal alama lughatan ad-dalala, neno al-alama lughatan ad-dalala, kilugha maana yake ni dalili. Kwa tukisema alamatul bulugh, kwa maana dalalatu al-bulugh, dalili za mtu kufikia baligh. Wasilahan, ama neno alama kwa istilahi ya wanawachuoni wa fiqh wanasema ma yalzamu min wujudihi alwujud wala yalzam min adamihi aladam. Alalama maana yake ni ma yalzam min wujudihi alwujud, ni kile ambacho chenye kulazimu kule kuwepo kwake kuwepo kwa hilo jambo. Yani kuna ma yalzamu, kile chenye kulazimu min wujudihi alwujud, kule kuwepo kwake, kwa maana kuwepo alama hiyo, kuwepo kwa hilo jambo la kufikia mtu bale. Wala yalzam min adamihi aladam, wala hailazimu kule kukosekana kwake hiyo alama kukosekana kwa albulugh. Mfano alihtilam fa innahu alamatun lilbulugh. Mfano mtu kuota ndoto anafanya tendo la ndoa kisha akatokwa na manii, inaitwa alihtilam. Fa innahu alamatun min alamati albulugh, au fa innahu alamatun lilbulugh, ni alama katika alama zenye kuonyesha mtu kuwa amefikia baligh. Kwa yalzam min wujudihi albulugh, kule kuwepo kwake kuna lazimu kwamba mtu amefikia baligh. Kwa maana ikipatikana alihtilam, mtu amelala akaota katika usingizi wake anafanya tendo la ndoa kisha akatokwa na manii, hiyo ndio inaitwa alihtilam. Kwa hiyo kuwepo kwa alihtilam kunaonyesha kwamba tayari ameshafikia baligh. Wala yalzam min adamihi adamu albulugh, na wala hakulazimishi kutokuwepo kwake kwamba ndio mtu atakuwa hajafikia baligh. Idh qad yuhsal bighairihi, alama zenye kuonyesha albulugh zinaweza kupatikana kwa jambo jingine, kalhaidhi. Kwa mfano mwanamke akitokwa na hedhi tayari ameshafikia wa baligh. Kwa hiyo hailazimishi kwamba lazima ile alama moja ikuwepo, inaweza ikapatikana bale kwa kuwepo alama nyingine. Kwa ndio maana akasema al-alama istilahan ma yalzam min wujudihi alwujud wala yalzam min adamihi aladam. Wa qawluhu fi alamat albulugh, na kauli yake aliposema katika alamat albulugh, aliposema thalathun, kwamba ziko tatu. Hadha fi haqqi al-untha, hizi ni katika haki ya mwanamke. Kwa mwanamke ziko tatu, kwa mwanamke ziko tatu. Wa ithnani fi haqqi dhakar, na mbili katika hizo tatu alizotaja ni katika haki ya mwanaume. Hizo mbili ni katika haki ya mwanamume na hizo tatu ni katika haki ya mwanamke. Qala rahimahullah, tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha, tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha, kutimiza miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke. Tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha, kutimiza miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke. Wa qawluhu tamamu 15 sanatan, kutimiza miaka 15, wanasema ahlul ilmi Qamariyatan tahdidiyatan bittifaq, hiyo miaka 15 lazima iwe ni miaka ambayo qamariya, sio miaka ya shamsia. Sawa? Ni hii miezi inaenda Kiislamu ya miandamo qamariya, inakusudiwa ile miaka ya miezi ya miandamo na sio miaka ya shamsia ambayo ndio tunatumia sana. Inakusudiwa hii miaka ambayo tunatumia kwa miandamo ya miezi ya Kiislamu. Kwa hiyo qamariyatan, hiyo miaka 15 iwe ni qamariyatan tahdidiyya, kwa maana tayari imeshafikia, isiwe takribia, iwe ni tahdidia, yani ameshafikisha, yani imeshatimia yote 15. Isije ikawa pengine ana miaka 14 na miezi 10, takuwa bado. Maana yake lazima iwe ni tahdidia, maana yake imeshafikia biittifaq wa makubaliano ya ahli ilm. Wa qawluhu fi dhakari wal untha, kauli yake aliposema hiyo miaka 15 ni kwa mwanamme na mwanamke. Wanasema ahlul ilm wabtida'uha min infisali jami'i albadan ay inda alwilada, na mwanzo wake kuhesabiwa ni pale panapopatikana infisal, infisal min infisali jamii albadan, yani kuanza pale viungo vyote kujitegemea wenyewe, ikawa viungo vyote vinajitegemea wenyewe, kwa sababu mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa anategemea mambo mengi kutoka kwa mama, lakini anapozaliwa anakuwa anajitegemea mwenyewe. Kwa ibtidauha, kuanza kwake kuhesabiwa hiyo miaka 18 min infisali jamii albadan, kuanzia pale viungo vyake vyote vinapokuwa ni vyenye kujitegemea, kwa maana inda alwilada, panakusudiwa kuanzia pale anapozaliwa panaanza kuhesabiwa. Wa hadha madhhabu ash-Shafi'iyya, na kauli hii ndio alokwenda nayo madhhabu ya Shafi'iyya kwamba hiyo miaka 15 lazima iwe qamariyatan tahdidiyatan bittifaq. Hayo kauli hiyo amekwenda nayo madhhab ya ash-Shafi'iyya wal Hanabila, kadhalika vile vile madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa qawlu Abi Yusuf, na vile vile ni kauli ya Abi Yusuf wa Muhammad ibn al-Hasan min al-Hanafiyya, ni kauli ya Abi Yusuf, kauli ya Abi Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan, ambao hao wote ni katika wanazuoni wa madhhab ya al-Imam Abi Hanifa. Wa bihi qala ba'd as-salaf, kauli hiyo pia wamesema baadhi ya waliotangulia katika wema, waktarahu as-San'ani, na katika maulama wa zama za karibuni ni al-Imam as-San'ani wa Shawkani pia wameichagua kauli hiyo, al-Imam as-San'ani kadhalika al-Imam ash-Shawkani. Wa min al-mu'asirin, katika wanachuoni wa zama hizi al-Allama Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim al-jami'. Kwa wote wamekwenda na kusema kwamba hiyo miaka 15 iwe ni qamariyatun tahdidiyatun biittifaq. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya jambo hilo kwamba mwanamke au mwanamume anapotimiza umri wa miaka 15 tayari ameshafikia bale, anakuwa tayari ameshafikia bale. Ma jaa fi sahihain min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ni yale ambayo yamekuja katika sahihi mbili, katika sahihi al-Bukhari na sahihi al-Imam Muslim, kutokana na hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aradahu yawma Uhud, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtazama siku ya Uhud, Alimtazama siku ya Uhud, yani alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachagua watu wa kutoka kwenda katika jihad, akamtazama Abdullah ibn Umar yauma Uhud, ile siku ya Uhud, wa huwa ibnu 14 sanatan, naye akiwa ni mtoto wa miaka 14. Qala, akasema Abdullah ibn Umar, falam yujizni, hakuniruhusu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita ya Uhud kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 14. Alikuwa na umri wa miaka 14. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumruhusu kwenda katika vita vya Uhud kwa sababu bado alikuwa hajafikia bale. Na katika miongoni mwa masharti ya mtu kutoka kwenda jihad, kwanza lazima awe amefikia bale. Albulugh ni sharti katika masharti ya mtu kutoka kwenda katika jihad fi sabilillah. Thumma aradhani yawm al-Khandaq, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitizama siku ya al-Khandaq, yani siku ya vita vya al-Khandaq, wa ana ibnu 15 sana, na mimi nilikuwa kijana mwenye umri wa miaka 15. Faajazani, akaniruhusu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika jihad. Kwa hiyo ahlul ilmi wakachukulia hapa kwamba katika alamatul bulugh ni tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha, kutimiza miaka 15, na hilo ni kwa mwanamke, kwa mwanamume na mwanamke. Qala rahimahullah, wal-ihtilamu fi dhakari wal untha li 9 sinin. Wal-ihtilamu fi dhakari wal untha, na kuota al-ihtilam, kuota kwamba mtu anatokwa na manii kisha akatokwa na manii, ima ameota anafanya tendo la ndoa au akaota kwamba anajisikia tu kutokwa na manii kisha akatokwa na manii, hiyo inaitwa al-ihtilam. Wal-ihtilamu fi dhakari wal untha, kuota kutokwa na manii kwa mwanamke na mwanamume, li 9 sinin, lakini kwa mwanamke kuanzia umri wa miaka 9, atakapofikia miaka 9. Walihtilam huwa ma'khudhun min al-hulmi bi dhamm al-ha. Neno al-ihtilam linachukuliwa kutokana na neno al-hulmi kwa kuitia dhamma ha, linasoma kwa kuitia dhamma ha, al-hulmi wa sukuni lam, na inasoma kwa kuitia sukuni lam, wa huwa ma yarahu an-naimu fi nawmihi. Al-hulm ni yale ambayo anayaona yule mwenye kulala katika usingizi wake, ndio inaitwa al-hulm au al-ihtilam. Walmuradu huna amrun khas, lakini makusudio hapa ni jambo maalum ambalo analikusudia al-musannif rahimahullah aliposema al-ihtilam, anakusudia jambo maalum, wa huwa al-imna ay khuruju al-mani. Nalo jambo lenyewe ni al-imna, kwa maana kutokwa na manii, ndio anakusudia al-ihtilam. Hiyo al-ihtilam ambayo anakusudia ni kule kutokwa na manii fi dhakari, kwa mwanamme, kwa maana mwanamme akitokwa na manii anakuwa ameshafikia bale. Wal untha, na kwa mwanamke li 9 sinin, lakini akiwa amefikisha umri wa miaka 9. Kwa maana mwanamke akitokwa na manii chini ya miaka 9 haitohesabiwa kuwa ni katika alama miongoni mwa alamat albulugh. Ay baada ikmali as-sabi was-sabiyya 9 sinin qamariyatan taqribiyya, kwa maana baada ya kukamilisha mtoto wa kiume na wa kike miaka 9, yani mtoto wa kiume na wa kike akikamilisha miaka 9 qamariyatan taqribiyya, lakini hiyo ni miaka ya qamaria, Kwa maana miezi ya miandamo takribiyan, yani ile ya kukaribia, maana hata ikiwa haikutimia kamili, ikawa kumebakia miezi kadhaa, basi kwa mwanamke inachukuliwa kwamba hata kama mathalan 9 na miezi kadhaa, yani miezi 8, yani miaka 8 na miezi michache, pengine imebakia kama miaka 8 na miezi mathalan 10. Kwa hiyo kabakisha pengine miezi miwili tu atimize miaka 9 kamili. Kwa hiyo kama ni miezi 8, miaka 8 na miezi 9 au miezi 10, akija akatokwa na manii katika wakati huo, basi atakuwa tayari ameshafikia baligh. Wa huwa qawlun mu'tamadun 'inda al-Imam Ibn Hajar wa Ibn Taymiyyah, na hiyo ndio kauli yenye kutegemewa mbele ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kadhalika na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa nuqila 'an ar-Ramli, kauli hiyo pia imenukuliwa kutoka kwa al-Imam ar-Ramli annaha tahdidiyya. Al-Imam ar-Ramli anasema lazima akamilishe kabisa miaka 9 kamili. Al-Imam ar-Ramli anasema tahdidiyatan fi dhakar wa taqribiyatan fi al-untha. Kwa mwanamume iwe ni kama ni kwa mwanamume kama ni miaka 9, akija akatokwa na manii basi lazima iwe tahdidia, kwa maana amekamilisha ile 9. Lakini fi dhakar al-Imam ar-Ramli anaona hivi kwa mwanamke kwamba ni tahdidia au amekamilisha 9 kamili. Ama fi dhakar ni takribia, la fi dhakar ni tahdidia, ama fi al-untha taqribia. Hivyo anavyoona al-Imam ar-Ramli rahmatullahi ta'ala alayhi. Na pia ahlul ilm wamewekea sharti, wanasema wala budda min khuruj al-mani ila kharij al-qasba, ni lazima yatoke yale manii nje ya ile al-qasba, ile njia yake, ile njia ambayo manii yanatoka yatoke hadi nje, ila kharij al-qasba. Lakini wanasema falau ihtalama wa ahassa bi khuruj al-mani fi qasbatihi faamsakahu falam yakhruj lam yablugh bidhalika عند الإمام ابن حجر وخالفه الرملي. لو كما ataota mtu na akahisi kule kutokwa na manii kwamba manii anatoka kupitia ile kasba, kupitia ile njia yake, lakini fa amsakahu, akayazuia, falam yakhruj, yakawa hayakutoka yale manii, basi wanasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema lam yablugh bidhalik, atakuwa hajafikia bale bado. Kama atayazuia, ameota akayazuia yasitoke mpaka nje ya njia yake, basi atakuwa bado hajafikia bale. وخالفه الرملي، الإمام الرملي lakini akamkhalifa الإمام Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Yeye anasema al-Imam ar-Ramli hata kama atayazuia yakawa hayajatoka nje ile qasba, haijatoka nje ile qasba, basi atakuwa vile vile tayari ameshabala. Na jambo la al-ihtilam fi dhakar wal untha 9 sinin, kuota kwa mwanamke na mwanamme, kwa mwanamme na mwanamke kwamba anatokwa na manii akishafikia umri wa miaka 9, jambo hilo ni alama miongoni mwa alama za mtu kufikia baligh. Wanaqala al-ijma' ala dhalik, na amenukuu kauli ya ijma' juu ya jambo hilo al-Imam Muhammad ibn Daud al-Dhahiri, katika wanachuoni wa madhhabi ya Dhahiria, Muhammad ibn Daud al-Dhahiri amenukuu kauli ya ijma' ya jambo hilo. Kadhalika al-Imam Ibn al-Mundhir wa Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhim al-jami', wote wamenukuu kauli ya ijma' kwamba jambo la mtu kuota huwa anatokwa na manii kisha akatokwa na yale manii, basi jambo hilo litakuwa ni katika miongoni mwa alama zenye kuonesha kwamba tayari mtu huyo ameshafikia baligh. Qala rahimahullah, wal haidhu fil untha bi 9 sinin, na kupatwa au kutokwa na hedhi kwa mwanamke bi 9 sinin, kwa umri wa miaka 9. Ama al-ihtilam, jambo la kuota ni kwa wote pale ambapo atakapokuwa umefikia umri wa miaka 9. Kwa maana mwanamke na mwanamume akiota kwamba anatokwa na manii akiwa tayari ameshafikia umri wa miaka 9 na akatokwa na yale manii, basi atakuwa tayari ameshafikia baligh, atakuwa ameshafikia baligh. Ama ikiwa chini ya miaka 9 anahesabika hajafikia baligh. Huwa alhaidhu fil untha, na hedhi kwa mwanamke ni 9 sinin, aliyefikia umri wa miaka 9. Walhaidhu fi haqqi al-untha, na hedhi katika haki ya mwanamke ni 9 sinin, aliyefikia umri wa miaka 9, nayo ni vile vile kamariyatan taqribiyya, kamariyatan taqribiyya. Kwa maana idha hadat almar'a, mwanamke atakapopatwa na hedhi, faqad balaghat, tayari ameshafikia baligh, anakuwa tayari ameshafikia baligh. Wajabat alaiha alfaraid, na tayari zile faraid zote zinakuwa zimemwajibikia, faraid zote zinakuwa zimemwajibikia. ونقل الإجماع على ذلك الإمام محمد ابن داود الظاهري وابن المنذر وابن قدامة. Na katika wanachuoni walionukuu kauli ya ijma' juu ya jambo hilo ni al-Imam Muhammad ibn Daud al-Zahiri, kadhalika al-Imam Ibn al-Mundhir na Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala al-jami' rahmatan wasi'a. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. شروط إجزاء الحجر 8، أي فصل في شروط إجزاء الحجر. Hii ni fasli yenye kuelezea masharti ya kujuzu kutumia mawe katika kustanji. Fasl fi ijzai au fi shurut ijzai alhajar. Hii ni fasli yenye kuelezea masharti ya kujuzu kutumia mawe katika jambo zima la kustanji. قال رحمه الله: شروط إجزاء الحجر 8، masharti ya kujuzu kutumia mawe ni 8. Hapa aqada al-musannif rahimahullah hadha al-fasl, ameiweka al-musannif rahimahullah ta'ala faslu hii libayani shuruti ijzai al-istinja'i bil hajar, katika kubainisha masharti ya kujuzu kustanji kwa kutumia mawe. Wa huwa al-musamma bil-mutahhir al-mukhaffif, mawe huwa yanaitwa al-mutahhir al-mukhaffif, kwa maana kitoharishi chenye kukhafifisha, kitoharishi chenye kukhafifisha, chenye kukhafifisha ile najis. Kwa hiyo jiwe linaitwa kuwa ni al-mutahhir al-mukhaffif. Wa amma al-ma, ama kustanji kwa kutumia maji, fahuwa al-mutahhir al-muzil, al-mutahhir al-muzil, maji ndiyo kitoharishi chenye kuondosha.
Kwa hiyo jiwe linahafifisha ile najis, lakini maji ile inaitwa kwa ni al-mutahhiru al-muzil, kwa maana ni kitoharishi chenye kuondosha ile najis. Walistinja'u lughatan, na kustanji kilugha wanasema ahlul ilm maana yake ni alqata. Ahlul ilm, ahlul lugha wanasema alistinja lughatan alqata, maana yake ni kukata, ndio kustanji. Wa shar'an, kisheria kustanji izalatul kharij, izalatul kharij an-najis al-mulawith min al-farj 'an al-farj bima'in au hajarin au nahwu dhalik. Izalatul kharij an-najis, kuondosha ile najis iliyotoka nje. Izalatul kharij, kuondosha kile kilichotoka nje, an-najis, kilichokuwa najis, al-mulawith, chenye kuchafua, min al-farji an al-farji, kutoka kwenye farji na kukiondosha kwenye ile sehemu ya farji. Kwa maana ile najis yenyewe inakuwa imetoka kutoka kwenye al-farj, kutoka kwenye utupu, an al-farji, na kuiondosha kwenye ile sehemu ya utupu, yani nje ya sehemu ya utupu, bima'in, kwa kutumia maji, au hajarin, au kutumia mawe. Na tuliposema izalatul kharij najis ni kuondosha kile chenye kutoka nje kilichokuwa najis. Fa kharaja bin najis at-tahir, hawa kitatoka kile ambacho kwa kauli tuliposema an-najis kitatoka kile ambacho ni at-tahir kalmani. Mfano mani ni tahir, sio najis. Mani ni tahir, sio najis. Wa kharaja bil mulawith, na utatoka kwa kauli tuliposema al-mulawith ghairu al-mulawith, kile ambacho si chenye kuchafua, kadud, kama vile mafunza. Mtu pengine akatoka funza katika sehemu ya utupu wake, kwamba funza si kitu ambacho mulawith, chenye kuchafua. Wa qawluhu bima'in au hajari, na kauli yake aliposema kwa katika hiyo taarifu tuliposema bima'in au hajari, kwa maana kuondosha hiyo najis iliyotoka ambayo ni kuchafua kutoka kwenye utupu kwa kutumia maji au mawe. Nasema bima'in au hajari, wanasema au huna litanwi'. Katika hii taarifu tuliposema bima'in au hajar, ile au wanasema litanwi', kwa maana tanwi' yani chochote ambacho unaweza kukitumia, ima ni maji au jiwe. Tanwi' kwa maana kuna tanwi', manake kuna ruhusa ya kutumia chochote katika viwili hivi. Na tuliposema maana kanwiha wa maana kauniha litanwi' anna ahada an-naw'ayn, kwamba moja katika aina mbili hizo alma au alhajar mujzi wahda, kwamba ima maji au jiwe linatosheleza peke yake, kwa maana chochote utakachokitumia kimoja kati ya viwili hivyo kinatosheleza peke yake. Fayajuzu al-iktisar ala al-hajar ma'a wujudi al-ma', inajuzu mtu kutosheka na kustanji kwa kutumia jiwe pamoja na kuwepo maji. Kwa maana maji yanaweza kuwepo lakini akaamua kutumia jiwe, basi jambo hilo linajuzu. Wayajuzu al-iktisar ala al-ma' ma'a wujudi al-ahjar, na inajuzu vile vile mtu kutosheka na maji pamoja na kuwepo mawe, kwa maana akaacha mawe akatumia maji. Wal afdal aljamu bainahuma, kilichokuwa bora ni mtu kustanji akatumia jiwe na akatumia na maji, ndio afdal. Wal afdal aljamu bainahuma bi an yastamila alhajar awalan litukhaffifa an-najasa, anaweza akatumia jiwe kwa lengo la kuikhafifisha ile najis, Kwa sababu kama tulivyosema kwamba alhajar ni almutahhiru almukhaffif, kwa maana kitoharishi chenye kukhafifisha ile najis. Kwa hiyo anaweza akatumia jiwe mwanzo litukhaffifa najasa, kwa maana kukhafifisha ile najis. Thumma yastamilu alma liyazula alathar, kisha anaweza kutumia maji kwa lengo la kuondosha ile athar. Waliktisar ala alma afdal min aliktisar ala alhajar, na mtu kutosheka na maji ni bora zaidi kuliko kutosheka na jiwe. Kwa maana mtu akawa pana jiwe na maji akaamua kutumia maji tu peke yake, kutosheka na maji wanasema ni afdal kuliko kutosheka na jiwe. Kwa nini? Kwa sababu alma ni almutahhiru almuzil, kwa maana ni kitoharishi chenye kuondosha najis. Walhajar almutahhiru almukhaffif, na jiwe ni chenye kukhafifisha ile najis. Idhan kaifiyatu listinja thalath, namna ya kustanji upo kwa namna tatu. A'laha aljamu baina alhajar walma, a'laha aljamu baina alhajar walma, kwa maana kiwango cha juu katika kustanji ni kufanya jamu baina ya kutumia jiwe na maji. Thumma al-iktisar ala alma, kisha inafuatia kule kutosheka na maji. Thumma al-iktisar ala alma, kisha kunafuatia kutosheka na maji. Thumma al-iktisar ala al-hajar, kisha kunafuatia kule kutosheka na jiwe. Wa arkanu al-istinja arba'a, arkanu al-istinja arba'a, nguzo za kustanji ni nne, wanazitaja ahlul ilm. Kwanza mustanji. Mustanji, nguzo ya kwanza lazima patikane mustanji, wa huwa shakhs, wa huwa ash-shakhs, nayo ni yule mtu mwenyewe ambaye anastanji, almustanji. Athani mustanja minhu, nguzo ya pili ni mustanja minhu, kile chenye kustanjiwa, yani kile chenye kuondoshwa. Almustanja minhu wa huwa alkhariju an-najs almulawith, nacho ni kile chenye kutoka ambacho ni najis chenye kuchafua, huwa mustanja minhu. Athalith mustanja fihi, mustanja fihi, ile sehemu ya kustanjia, mustanja fihi kwa maana ile sehemu, wa huwa alqubul au ad-dubur, nao ni sehemu ya haja ndogo au haja kubwa. Ni sehemu ya haja ndogo au haja kubwa inaitwa mustanja fihi. Warabi almustanja bihi, almustanja bihi, kile kinachotumika kustanjia, wa huwa alma au alhajar, nao ni maji au jiwe. Wa hukmuhu, hukmu listinja, hukmu ya kustanji, hukmu yake ni wajibun in kana alkhariju najsan mulawithan, hukmu yake ni wajibu, kwa maana lazima mtu aondoshe ule uchafu. In kana alkhariju, ikiwa kile chenye kutoka najsan mulawithan, kwamba ni najis na tena chenye kuchafua, yenye kuchafua. Ikiwa ni najis na ni yenye kuchafua, hukumu yake kuiondosha itakuwa ni wajibu. Qala rahimahullah, shurutu ijza'i alhajari thamania, masharti ya kujuzu kutumia mawe katika kustanji thamania, ya kunane. Ayakuna bithalathati ahjari, ayakuna bithalathati ahjari. Sharti la kwanza ayakuna bithalathati ahjari, huwe huko kustanji ni kwa kutumia mawe Matatu. Ayakuna bi thalathati ahjari, kuwe ni kwa kutumia mawe matatu. Wadhalika linahyi sahih عن الاستنجاء بأقل ثلاثة أحجار في الحديث الذي رواه مسلم عن سلمان الفارسي رضي الله عنه. Na hilo ni kwa sababu ya makatazo yaliyokuwa sahihi kutokana na jambo la kustanji kwa uchache wa mawe matatu katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nastanjia biaqalli min thalathati ahjar. Salman al-Farisi radiyallahu anhu anasema alitukataza Rasuli wa Allah sala na salam za Allah juu yake an nastanjia biaqalli min thalathati ahjar, kustanji kwa uchache wa mawe matatu, kustanji kwa kupitia uchache wa mawe matatu. Kwa maana Mtume alayhi salatu wassalam amekataza watu kustanji kwa uchache wa mawe matatu. Wa yakuna bi thalathati ahjari, huwe ni kwa kutumia au kwa kupitia, kuwe huko kustanji kwa kupitia mawe matatu. Na wanasema ahlul ilm wathalath la budda minha, na hayo mawe matatu lazima yapatikane matatu. Wa in hasala al-inqa'u biduniha, hata pakipatikana kusafika chini ya mawe matatu, yani mtu kama ataweza kujisafisha kwa kupitia mawe mawili ni lazima aongeze la tatu. Lidhahiri alhadith, kwa dhahiri ya hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekataza naha an nastanjia biaqalli thalathati ahjar. Kadhalika walianna الشارع idha nassa ala adadi fala budda min faida. Kauli nyingine wanasema ahlul ilm kwamba ash-shari' lianna ash-shari'a, kwa sababu yule mwenye kuweka sharia, na tukizungumza mwenye kuweka sharia ima ni Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume alayhi salatu wassalam, anaitwa ash-shari', kwa maana yule ambaye ameweka sheria. Idha nassa ala adadin, anapotaja jambo mtu afanye kwa idadi fulani, fala budda min faida, hapana budi lazima katika jambo hilo kutakuwa na faida. Imma wahiya imma man'u ziyada, ima kukataza ziada ya hiyo idadi ambayo ameiweka, au nuksan, au kupunguza au man'u ahadihima, au kuzuia moja kati ya viwili hivyo, kwa maana ima kuzidisha au kupunguza. Ndiyo faida ya kule kutaja idadi maalum, ndiyo faida ya kule kutaja idadi maalum. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam amesema yasipungue uchache wa mawe matatu. Wa ziada ghairu mumtani'a huna, na hapa ziada haijazuiwa, hapa ziada haijazuiwa. Fata'ayyanat fi adami naqs, patabakia kwamba kule kupungua ndiko ambapo hakutakiwi, kule kupungua ndiko ambapo hakutakiwi, lakini ziada haijazuiwa katika kustanji. Na pia kuna kauli ya baadhi ya ahlul ilm wanasema kwamba adadul hajari laysa matluban, kwamba idadi ya mawe sio jambo lenye kutakiwa, wa innama almatlub adad almasahat. Kuna kauli ya baadhi ya ahlul ilm wamesema hivi, hakika kinachotakiwa ni ile idadi ya kupangusa, kwa maana kupangusa kuwe ni mara tatu, kule kupangusa kuwe ni mara tatu. Baadhi ya ahlul ilm wamekwenda na kauli hiyo, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipozungumza akasema kwamba tusistanji, alipokataza kwamba tusistanji kwa uchache wa mawe matatu, baadhi ya ahli ilmu wametafsiri wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia adadul masahat, zile idadi ya kupangusa katika kule kustanji, kwa maana kusipungue mara tatu. Na waliosema kauli hiyo wakasema lidhalika yujzi'u alistinja bihajarin lahu thalathatu atraf yunqa bihinna almahall, kwa ajili hiyo patajuzu kustanji kwa kutumia jiwe ambalo lina thalathatu atraf, jiwe ambalo lina ncha tatu, jiwe ambalo lina ncha tatu, yani jiwe linaweza likawa moja lakini likawa lina ncha tatu, ambalo yunqa bihinna almahal, pakasafika au pakasafishwa kupitia hayo mawe matatu kwenye ile sehemu ambayo najisi imeingia. Kwa lipo kundi katika ahli ilm waliotafsiri kwamba mawe matatu Mtume alayhi salatu wasalam anakusudia adadul masahat, ile idadi ya kupangusa. Qala wa an yunqiya almahalla, sharti la pili katika shurut ijza'i alhajar, katika masharti ya kujuzu kutumia mawe katika kustanji, an yunqiya almahalla, liwe hilo jiwe ni lenye kuweza kusafisha ile mahali. Wa an yunqiya almahalla, na liwe ni lenye kusafisha ile sehemu ambayo najisi imeingia. والمراد بالمحل هنا الصفحة والحشفة، الصفحة والحشفة وظاهر فرج المرأة. Na muradi wa almahal aliposema wa an yunqi almahal, na liwe ni lenye kusafisha ile sehemu ambayo najisi imetokea. Anasema anakusudia as-safha. As-safha ni ile sehemu ambayo inatoka haja ndogo, inaitwa as-safha, ile duara ambalo haja ndogo inatoka, na ndio sehemu ambayo inasafishwa inaitwa as-safha. Walhashafa, alhashafa wanasema ni ile kichwa cha dhakar, alhashafa, kwa maana ndio sehemu ambayo inatakiwa isafishwe. Kadhalika wa dhahiru farji almar'a, na sehemu ya nje ya farji ya mwanamke, yani sehemu ya nje ya utupu wa mbele wa mwanamke, ndiyo maana ya almahal, kwa maana ni hizo sehemu zilizokusudiwa, as-safha, as-safhatu walhashafa wa dhahiru farji almar'a. والمراد بالإنقاء أن ينظف المحل, na maksudio ya kusafisha maana yake isafishe ile sehemu, bihaithu la yabqa illa atharun, kwa namna ya kwamba pasibakie chochote isipokuwa athar, isipokuwa athari ile najis. Kwa maana athari itakayobakia la yadhur, ile athari itakayobakia la yadhur. Mathalan mtu amestanji kwa kutumia mawe, kwa maana ukistanji kwa kutumia mawe kwa maana una athar ndogo lazima itakuwa imebakia ya ile najis kwenye ule ugozi, sio sababu wewe unapangusa kwa mawe. Kwa hiyo kuna athari ambayo itabakia kwenye ile ngozi, kwa sababu wewe unapoondosha ile najis kwa kutumia jiwe tofauti na vile unapoondosha kwa kutumia maji, kwa sababu maji ni al-mutahhir al-muzil, kwa maana inaondosha ile najis moja kwa moja. Lakini al-hajar al-mutahhir al-mukhaffif, kwa maana ni kitoharishi chenye kukhafifisha tu ile najis, kwa maana inaweza ikawa imejandia pale kwenye ile sehemu iliyotokea, kwa sababu wewe umefuta kwa kutumia jiwe. Sasa inaweza ikawa athar ya ile najis ipo pale juu, ile athar wanawachuoni wanasema kwamba haina athari yoyote. Kwa ayunadhifa almahal, asafishe ile sehemu, bihaithu la yabqa illa atharu, kwa namna ya kwamba pasibakie isipokuwa ile athar, isipokuwa ile athar.
Athari ambayo la yaziluhu illa alma, hakuna chenye kuweza kuiondosha ile athari isipokuwa maji. Kwa hiyo akishasafisha hapo anakuwa tayari ameshaondosha ile najis na anaweza kutia udhu akaswali wala sio na wasiwasi wowote, kwa sababu ile athar, kwa sababu kustanji kwa kutumia jiwe, jiwe haliondoshi moja kwa moja ile najis, isipokuwa inafanya nini? Inafanya takhfif ya ile najis, inaikhafifisha. Kwa hiyo mtu asiingie wasiwasi na ile athar baada ya kuwa ameshapangusa kwa kutumia jiwe, kwa sababu ile athar la yaziluhu illa alma, hakuna chenye kuweza kuiondosha isipokuwa maji. Adhan. Naam, barakallah. Naam. Wa baqa'u al-athar la yadur, na kubakia kwa athar ya ile najis, jambo hilo halidhuru chochote, li'annahu ma'fuun anhu, li'annahu ma'fuun anhu, kwa sababu ile athar inakuwa ni yenye kusamehewa, ile athar inakuwa ni yenye kusamehewa, ile athari inakuwa ni yenye kusamehewa. Kwa maana mtu akastanji kwa kutumia jiwe, lakini wakati anastanji kwenye ile sehemu ambayo najisi imetoka, maana yake ukifuta kwa lile jiwe kuna najisi ambayo itagandia kwenye ule ugosi. Sasa ile itakayogandia itakuwa ni athar tayari, ile najisi yenyewe unakuwa umeiondosha. Kwa ile athar wanasema ahlul ilm ma'fuun anhu, ni yenye kusamehewa katika sharia. Na wanasema ahlul ilm pia katika mambo ambayo yanafungamana na kusafisha au kujisafisha kwa kutumia mawe, wanasema fa in lam yahsul al-inqa'u bithalath almasahat, ikiwa hapatopatikana kule kusafika kwa kutumia mawe au kutumia kule kupangusa mara tatu, wajabat ziada, itawajibika ziada. Kwa maana mtu akapangusa mara tatu lakini akahisi kwamba bado hajasafika, wajabat ziada hatta yahsul al-inqa, ziada itawajibika mpaka kupatikane kule kusafika. Fa in hasala al-inqa'u shuf'an sunna al-itar biwahida, ikiwa patapatikana kusafika kwa kutumia idadi ya shufa, mathalan mtu ametumia mawe mawili lakini akaona amesafika, au ametumia mawe manne akaona kwamba amesafika, basi ahlul ilm wanasema sunna al-itar biwahida, panasuniwa kwamba awitirishe kwa kuongezea jiwe moja. Kwa maana kama yalikuwa mawili, hata kama amesafika kwa mawili aongezee moja ili yawe matatu, au kama amesafika kwa manne aongezee moja ili yawe matano, au amesafika kwa mawe sita aongezee moja yawe saba. Kwa maana kule kufanya witri katika kusafisha ni jambo ambalo limesuniwa. Wadhālika lima fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hayo katika yale ambayo yamekuja kwenye Sahih al-Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia Abi Huraira radha Allah zaidi yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha istajmara ahadukum falyastajmir witran. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atakapostanji mmoja wenu kwa kutumia mawe, falyastajmir witran, basi na astanji kwa mawe kwa astanji kwa kutumia, yani kwa idadi ya witr, astanji kwa idadi ya witr, falyastajmir witran, na astanji kwa kutumia idadi ya mawe yaliyokuwa witr. Kwa maana witr ni kuanzia matatu, matano, saba, na kuendelea.
Kwa maana ni idadi ambayo isiyogawika kwa mbili, si ndio? Sahihi. Na pia katika jambo jingine ambalo wanalitaja ahlul ilm katika kule kujisafisha au kujipangusa kwa kutumia mawe, wanasema wa fi asna'i isti'ab al-mahall bil mashi alla yarfa'a al-hajara al-mutanajjis thumma yu'idu, kwamba katika ule wakati wa kusafisha ile sehemu bilmashi, kwa kupangusa, alla yarfa'a alhajara almutanajjis, alla yarfa'a alhajara almutanajjisa, asije akalinyanyua lile jiwe ambalo tayari limeshaingia najis, thumma yu'idu, kisha akalirejesha tena pale pale. Kwa maana lile jiwe ambalo tayari limeshaingia najis, ima alitupe atumie jingine, au kama litakuwa lina ncha nyingine, ncha tatu kwa wale ambao waliokwenda na kauli hiyo, kwa maana atumie ile ncha nyingine, asije akalirejesha jiwe lile lile ambalo tayari ameshastanjia na lile jiwe tayari limeshaingia najis, akalirejesha tena katika kustanji. Fa in fa'ala dhalika, ikiwa atafanya hivyo, ta'ayyana alma, hapo maji yatamhusu. Sawa, kwa maana itakuwa kule kustanji kwa kutumia jiwe haikutofaa tena, kwa maana hapo lazima atumie maji. Qala rahimahullah, wa alla yajifa an-najas, na najis isije ikakauka. Wa alla yajifa an-najas, na najis isije ikakauka, kwa maana ay alla yajifa an-najas al-kharij, kwa maana ile najis iliyotoka isije ikakauka. Lianna al-hajara la yaziluhu hinaidhin, kwa maana najisi ikishakauka jiwe halitoweza kuondosha tena, jiwe halitoweza kuondosha tena. Wa sawa'un ajaffa kulluhu au ba'du, na sawasawa ikiwa imekauka yote au baadhi ya najis ikawa imekauka yote au baadhi yake. Fa in jaffa kullu, ikiwa itakauka yote au baadhuhu au baadhi yake, bihaithu lam yaqli'uhu, kwa namna ambayo hatoweza kuiondosha, ta'ayyana alma, kwa maana hapo maji yatahusika. Ta'ayyana alma, maji yatahusika. Kwa hiyo sharti la tatu katika shurut ijzai alhajar, katika masharti ya kujuzu kutumia jiwe kwa lengo la kustanjia, alla yajifa an-najas, kwa maana ile najis isije ikakauka. Arabi, sharti la nne katika shurut ijzai alhajar, wa alla yantakil, na isije ikahama, kwa maana kutoka kwenye ile sehemu ambayo ile najisi imetokea ikaenda ikaangukia sehemu nyingine katika mwili. Wa min shuruti ijzai alhajar la yantaqilu an-najis al-kharij al-mulawith عن الموضع الذي استقر فيه عند الخروج, kwa maana isihame ile najis iliyotoka ambayo ni yenye kuchafua kutoka kwenye ile sehemu ambayo ile najis ilikuwa imetulizana pale wakati wa kutoka, kwa maana ikahama ikaenda sehemu nyingine. Mathalan ilikuwa kwenye ile sehemu ambayo inatoka kwenye hashafa, kwenye ile kichwa cha dhakar, lakini ikatambaa ikaja ikafata mpaka ikatoka nje kwenye alhashafa. Ikiwa itatokea hivyo, basi ta'ayyana alma, hapo maji yatahusika na itakuwa haijuzu tena kutayammam au kustanji kwa kutumia jiwe. Naam, walio mnakifu huna, na leo tutasimama hapa kwenye sharti la nne na tutakuja kumalizia masharti manne yaliyobakia katika haya masharti manane ambayo ameyataja المصنف رحمة الله تعالى عليه. وفق الله للجميع لما يحب ويرضى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.